Operesheni ya Ahadi ya Kweli inayofanywa na Iran huko nchini Israel inaendelea. Israel inakabiliwa na wimbi la makombora ya Iran usiku kucha hadi nyakati za alfajiri. Iran imeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Israel. Vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vimeanzisha mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel na ni katika kulipiza kisasi kufuatia hujuma za utawala huo wa Israel ulioifanya siku ya Ijumaa. Hii ni awamu ya tatu ya jeshi katika kulipiza kisasi, operesheni ambayo kwa mujibu wa Iran wanadai imepewa baraka na mataifa ya Urusi, Korea Kaskazini pamoja na Uchina. Mataifa hayo yakisema tuko pamoja na Iran. Nchi za Korea Kaskazini, China na Urusi zimetangaza ziko pamoja na Iran katika mashambulizi yanayoendelea wakati huu dhidi ya Iran kutokana na mashambulizi yaliyofanywa siku ya Ijumaa na Israel dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, tovuti ya habari ya Russia Today imeripoti habari hiyo ikiongeza kuwa serikali ya Korea Kaskazini imetangaza wazi wazi kuwa iko pamoja na Iran katika mashambulizi na katika nguvu na hali zote kutokana na kwamba ilifanyiwa mashambulizi mazito na Israel. Katika upande mwingine na kwenye ujumbe uliosambazwa katika mtandao wa kijamii wa X kuhusu mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran, Rais Vladimir Putin alisema wazi kuwa Russia inaunga mkono Iran na hata wakati huu ambapo inaendeleza mashambulizi yake ni Urusi ambayo inaungana katika mashambulizi hayo. Wizara yake ya mambo ya kigeni imesisitiza kwamba jamii ya kimataifa haiwezi kubakia kimya na kuangalia kwa macho jinai ambazo zimefanywa na Israel, hasa kuharibu miundombinu ya nyuklia katika nchi ya Iran. Moscow imeelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuongezeka hatari ya mvutano katika eneo hilo la Asia Magharibi na kuongeza kuwa ukweli ni kwamba mashambulizi ya Israel yamefanyika kwenye wakati ambao uko katikati baina ya mkutano wa bodi ya magavana ya wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA na kukaribia duru nyingine za mazungumzo baina ya Iran na Marekani. Hata hivyo, kwa upande wa Uchina imeweka wazi kwamba itakuwa pamoja na Iran. Ikumbukwe kwamba mataifa haya yote ni mataifa rafiki, lakini mataifa matatu kwa maana ya Iran, Urusi pamoja na China ni miongoni mwa mataifa katika BRICS ambayo yamekubaliana katika kushirikiana katika masuala mbalimbali. Licha ya kwamba Urusi na China bado hazijapeleka silaha ya aina yoyote wala hazijatangaza kushiriki katika operesheni ya kweli namba 3 inayoendelea inayofanywa na Iran, lakini kwa maneno zimeeleza wazi kwamba zipo pamoja na taifa hilo la Kiajemi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Urusi ilipatia ndege za F-35 nchi ya Iran, huku Korea Kaskazini ikidaiwa kwamba ilipeleka manuari za kijeshi huko nchini Iran kabla ya kuanza kwa operesheni hizi ambazo zilianza siku ya Ijumaa baada ya Iran kuanza kushambuliwa na Israel. Kadhalika, upande wa China umeingia mkataba mzito wa kupeleka makombora mazito nchini Iran, na ni makombora ambayo kimsingi bado hayajaelezwa yana uwezo kiasi gani katika kufanya mashambulizi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni makombora ambayo kimsingi China haikuwahi kuyatumia mahala popote. Ikumbukwe hadi wakati huu China haikupigana vita vyovyote wala haikutumia makombora yake kuonyesha kwamba yana uwezo kiasi gani, na hii imekuwa ni wasiwasi kubwa kwa mataifa ya Magharibi, hasa Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikujuza kila kinachojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.